Si hatimaye na sasa moja kwa moja ni katika ile hatua bora zaidi, hatua ya 18. Yes, tumetoka 17 na hii ni 18 ya Belada, sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ kutoka Beki Viper Empire Crew ambayo inakupa burudani zaidi moja kwa moja bila ya kupoteza time. Karibu tuburudike, karibu sana tu enjoy mambo yako ya moto kweli kweli, na inazidi kutaradi vyema kina manoma. Shukran na karibu sana.
Oğlanın polis olduğunu da bilmiyor bu kız. Aklı da bir karış havada. Dur sen dur.
Ben gidiyorum. Villaya anne konuşmuştuk ya. Belli ki ben gitmeden ne olup bittiğini anlayamayacağız.
Aman çok dikkatli ol kızım.
Haya, si kwamba tumekaa kimya bwana. Yaani naona kama nimerudi nyuma sana pia. Niko na siti mitambo hapa ikae naonaga aibu sometimes. Nafikiri sioni, naonaga aibu bwana. Haya, Kagdas Valo hapa ameweza kuja. Bwana Kagdas.
Aşağıdaki kim? Soygunu yapanlardan mı?
Anasema yule mwanaume aliyekuwa chini ni nani pale?
Çekiyor.
Anasema yule nimemkamata na ile statue.
Bu olay kadar
Sasa basi kama ni hivyo nitampumzisha mtoto asisome leo.
Leyla'yı arayıp
Na mimi nitakaa chumbani pia. Na Leila asije. Sasa kwa nini Leila asije? Leila mwache aje tu.
Ne zararı var?
Leila hana shida yoyote ile. Sasa hajui kwamba Leila ndiye mwizi kibaka mwenyewe bwana.
olayın bu
Bora mambo jinsi alivyokuwa.
Leyla haberi yok abla.
Hatambui hilo. Anasema Leila hajui chochote, haupaswi kumzuia, mwache anjoo bila shida yoyote ile. Okay?
çok iç kızı Çağdaş.
Basi ni bidii akubali. Basi ngoja nikamweke ndani msichana.
Anlamadım.
Sasa sikiliza.
Sen lütfen abla.
Nashindwa kuelewa. Naomba umwangalie binti yangu. Alikuja Timuri. Timuri bwana akupa siri. Timuri anampenda dadake Kagdas Bali. Yaani anampenda huyu mama sijui mdada hatari. Na mdada ni mzuri huyu mama nyie. Ni kazuri kweli kweli. Sasa Yuda Vadi hapo umwambie kitu. Cheki. Cheki na wewe muangalia. Hapo anampenda huyu mama hatari. Ona da jamani, jamani, jamani. Ah. Hivi inakuaje tena? Hey, boss kamwangalia akamwambia oya. Twendeni huko. Lete sasa hivi. Nenda mkachukue. Ah, anampendaga kweli lakini ndio hivyo.
Sen bu Çağdaş dans ettin lan.
Okay, Okta, subiri, subiri, subiri. Sasa moja nitambulisha vizuri bwana. Sasa sikiza nikwambie kitu.
Başlama.
Uliponileta huku niambia kwamba kazi, sikiliza wewe nikwambie kitu. Mimi si mjomba wako. Sasa nisikilize.
Bu ne ya? Yukarı getirin. Nasıl iş?
Huyo mfanya biashara juu bwana, mimi siwezi kufanya biashara. Sasa sikiliza.
İnsanların hepsi bak Vildan Hanım.
Nakwambia nisikilize kwa makini sana. Anasema lakini huyu Valdan yule dada yake Kagdas mimi nampenda kweli.
Der. Amcık bir
Yaani niko tayari kufanya kazi kwake hata kama nisipolipwa, lakini bosi wako simuelewi.
oraya git.
Akamwambia Timur, sikiliza. Hicho unachokianzisha utakuja kujua sasa nijute nini?
Tamam mı?
Ben için durmam.
Kupenda ni dhambi. Nampenda, nampenda. Kagdas Ubei mimi siko tayari kufanya naye kazi. Si, I don't care.
Onda değil.
Hata kama akitaka kunifukuza nifukuze.
Vildan Hanım.
Lakini dada yake Vildana lady nampenda. Nampenda huyu mdada mimi jamani. Kweli kabisa yani.
Karanlık
Yaani ana deserve kabisa kuwa na mtu kama huyu.
ediyor.
Mimi nampenda. Akamwambia Timuri, shut up. Timuri, unachotafuta utakipata, umesikia?
Delirdi mi lan?
Hebu subiri kwanza. Sio chizi bwana naye. Mimi nakiri mapenzi yangu.
Senin mi?
Nilikwambia yule bado hajapona eh. Unaona jinsi alivyokuwa.
Buradan yalnız gitmeme haberin olsun.
Hasa sikiliza, mimi nakwambia niko tayari kuacha kazi hapa hata sasa hivi.
Abla.
Lakini nikifikiria kwamba nikiacha kazi na dada mzuri kama najikuta nakwama.
Sen aşktasın.
Kweli kabisa.
Aşk mı?
Mapenzi gani unazungumzia?
Sen.
Hii sio sema mapenzi. Hasa nishapenda tayari.
Oğlum bak.
Acha.
Aman kadın. Kendine
Yule mwanamke ni sio level yako. Sio level yangu kivipi?
Ha sen lan olgun diyecek.
Eh? Hakuna mwanamke mkubwa kwenye mapenzi bwana. Unaona nichukuliaje mimi? Oktay.
Bundan sonra Vildan'ın adını iki kere.
Sikiliza bwana. Valdana mimi nampenda. Na sitaki uniingilie katika hili.
delirmiş.
Fikiria mara mbili mbili. Amesema umechanganyikiwa Timur. Wewe ni mwenda wazimu, wewe ni chizi. Haya, wanakuja kumtoa huku bwana Azam. Azam anakuja kutolewa huku. Bosi anamhitaji, anataka kuweza kumhoji mawili matatu, kuweza kumjua kiundani zaidi. Huyu bwana ni nani hasa? Na pesa zake kapeleka wapi? Lakini wakati huo alikuwa ndo anaingia, anamzungumzia Leila, mchumba wake mtu, binti mrembo, binti mzuri kweli kweli. Yes.
Işıl'cığım.
Oh, Leila yangu vipi?
Artık şu elinden.
Ne yapayım, canım sıkılıyor.
Lakini wakati anazungumza na mtoto aliweza kuingia Leila. Leila, oh, dada Leila.
Aa,
Canım.
Habari yako?
Nasılsın?
Vipi, uko sawa kweli kipenzi? I'm good.
Niko vizuri sana.
Leyla.
Karibu Leila.
Oğlum Vildan.
Asante sana Vildan.
Saatimize daha var.
Aha, vipi kwa sababu muda wa masomo bado upo?
Bu dışım
Amesema kuna kazi kidogo leo kwa nataka niweze kumfundisha haraka haraka alafu then baada hapo niweze kuondoka. If you don't mind. Kama utanipa ruhusa.
Ne olacak? Yaptım.
Usijali, na tukamfundisha kuna shida yote. Ana chumba chake maalum ambacho huwa anatumia kumwelekeza.
Evet ben...
Anasema taifa nilikuwa nimeboeka kweli kweli, sasa twende nikakufundisha baadhi ya vitu. Lakini kilichomleta hapa si kumfundisha mtoto wa Cactus Valley, ila kilichomleta hapa ni kupeleleza kuweza kujua je, wana taarifa yote kuwahusu wao. Lakini dada huyu dada mzuri, unajua uzuri wake hata sijui kama ni mzee, ni mkubwa ama ni vipi. Aonekana ni kamtu kazima kazima hivi, lakini ni kazuri.
Ne oldu biliyor musun Leyla?
Hivi unajua kilichotokea dada Leila?
Işılcım.
Kimetokea nini?
Ben düşecek
Amesema leo ibaki kidogo nidondoke, kuna mtu akaja kuniokoa. Mtu gani alikuja kuokoa?
Bey.
Mgeni. Mgeni?
Misafir bey.
Je, unamfahamu? Amesema mimi simjui, ila ni mgeni ndo ambaye aliweza kuniokoa. Akaona la, huyu atakuwa ni Azam. Akamwambia sikiliza, hebu ukimaliza haya masomo ya leo vizuri sana, basi nitakupa kitu kizuri sana.
Sen bu sayfa bir dilek.
Sawa? Kweli?
Oley.
Okay, sawa. Sasa itaka amwache hapa mkeep busy ili akaendelee na upelelezi wake taratibu.
Sana burada hiç kimse yardım edemez.
Amesema hakuna mtu anaweza kuja kukusaidia hapa.
O yüzden anlatsan sen iyi.
Umesikia eh? So itakuwa ni vizuri kama utaelezea kila kitu kiundani. Sasa sikiliza, ina maana nyinyi hamjanijua vizuri. Sawa?
Ben
Hivi kwa kutumia akili tu ya kawaida naweza nikaja nikawaibia kisirisiri bila nyinyi kufahamu, alafu nikachukua kitu kama hiki nikaja kukiweka.
Gözünün önünde.
Sasa sikiliza, jina langu naitwa Kagdas.
Benim adım
Mtu yeyote aliyecheza na mimi wako mbele ya haki.
Simez.
Nimeshawaua wengi wako makaburini.
İstirahatte.
Kwa hiyo sitaki nikufanyie kitu kibaya. Niambie wapi pesa zangu ulipopeleka na mlikuwa wangapi mpaka mlipokuja hapa.
Kaç kişi var mı içinizde?
Sawa? Na Bad Girl mmweka wapi? Akamwambia Bad Girl. Bad Girl ndo mimi simjui. Ni nani huyo mtu?
Tamam etmem.
Simtambui mimi. Kamba usinitanie bwana. Usinitanie. Ikaenda kuchukuliwa ile Statue of America. Akaambia hii hapa. Sasa alipoiona tu hivi akajua mara ya kwanza kuiona ilikuwa ni kwenye ofisi yake na baba hakuitaka, na ilisemekana kwamba ilikutwa katika gari lake.
Nedir bu heykel?
O zaman bu heykelin sende ne işi var?
Anasema hii statue ilikuwa inafanya nini na wewe kama hujaiba?
Hele bu mu?
Sasa kwa hiyo ndio pointi ambayo kuja kunikamata mimi, si ndio?
Verirdim zaten.
Hivi kama mlikuwa mnafikiri mimi naweza, sikiliza, sitaki maelekezo.
Nasıl girdiyse
Hii statue ndo ambayo iliweza kunileta mpaka kwako.
çaldıklarınızı sakladığın yere götürecek.
Utanipeleka wapi ulipoficha pesa zangu zote? Mzigo wangu wote ulipoficha. Sasa wakati wanaendelea na mahojiano, huku Leila akapita njia za chini kama kawaida, anaelekea kule ambako yupo nani yule Azam Kaba. Ona mambo jinsi alivyokuwa. Mambo ni hatari hatari, mambo ni balabala. Lakini anapofika hapa muoni mtu, alihisi kama kuna mtu anakuja hivi, ilibidi akimbie haraka kwenye chumba hiki cha mateso ambacho aliamini kwamba atamkuta mtu, hakuna, kwa sababu Azam alikuwa tayari amekwisha tolewa. Sasa atakuwa yuko wapi?
Adım ya senin kafan
Anasema unajua nashindwa kukuelewa kabisa wewe. Yaani mimi nije niibe.
bu kale evine
Niingie katika jumba kama hili kisiri nikuibie vitu vyote. Alafu nichukue kitu kidogo kama hiki nilichoiba nije kukitunza kwangu mimi ili uje unikamate.
her şeyi de elinle koymuş mı kasasına koydum öyle mi?
Ama vipi kama ni mtu mwingine ambaye ni adui yako wewe kaamua kuja kukaa kwangu kuwapoteza maboya? Unajuaje hilo?
Yani sen hiç
Hivi hujafikiria kama pengine ni mtu ambaye aliyekuibia kaamua kukupoteza ili usiweze kumpata?
Jenny indirmek için benim arabasına
Ulishia kufikiria hilo? Aliwe kwenye gari langu, kwa sababu kitu mimi nimekikuta katika gari.
olabileceğini düşünmedin mi?
Sawa? Kilikuwepo kwenye gari langu. Kwa hiyo mimi niibe kitu alafu niweke kwenye gari langu.
Ayrıca senin da ben havalimanı
Mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Na wakati tukio linatokea mimi nilikuwa airport. Nenda kumpokea babangu, mamangu, familia yangu yote, nilikuwa niko uwanja wa ndege.
bir daha.
Sasa sijui kama niweza kujigawanya mara mbili, niwe katika tukio la wizi niwe na huku pia.
Bakalım doğru.
Hasa hebu angalia taarifa zake anazozungumza kama ni za kweli. Hebu cheki taarifa anazozungumza kama ni za kweli. Leila anaendelea na uchunguzi. Leila anaendelea kuchunguza vizuri. Hey, hasa akafumwa bwana. Bahati nzuri alikuwa ni mdada wa kazi tu.
Çağdaş Bey gördüm.
Eti umemwona kijana Chagdas yuko wapi?
Çağdaş Bey odası.
Sasa namzungumzia, namtaka bosi. Ajifanya kama anamtafuta bosi. Akaambia yuko kule katika kikao anazungumza. Basi ilibidi apande haraka haraka. Kumbuka yote hii ni katika mbinu za kutaka kujua, je, Azam anashirikiana na Cactus Valley au ni mbinu tu nyingine. Alisikia kama kuna mtu anashuka kutoka kule, ilibidi ajifiche pembeni, na alikuwa ni mlinzi yule. Yes, wa pale getini, askari polisi.
Baada ya kuhisi kwamba tena ameshapita, anapanda tena, nataka ajue, je, Azam na bosi wake huyu sasa.
Söyle
Okay, sawa.
arabana koyanlar ya sen
Sasa pengine mtu aliyeweka hii statue atakuwa ni adui yako ama ni adui yangu. Sasa ni adui yako, sio adui yangu mimi.
Bunların. Tabii beni bu işin içine
Sawa, huyo ni adui yako wewe, mimi sina uadui na mtu.
bu konuyla ilgili bir şeyler öğrenirsen bana da haber verirsin.
Je, nataka nijue. Sasa sikiliza, hata kunyanyuka hivi wanamsogelea,
Sana en büyük iyilik dün geceden beri yaptıkları.
nakupa favor. Sasa sikiliza kwanza, ujue unacheza na mtu gani.
Benden başka bir şey benim.
Mi sio mtu mzembe mzembe kama jinsi unavyonifikiria. Kamwambia amemruhusu aende, lakini alipoangalia katika picha ile, kuna picha ameiona. Hii picha naikumbuka vizuri, huyu ndo sababu ya mke wake kufa. Kuna kitu alimpatia mke wake, mchumba wake, na baada ya kumpatia mke wake aliuliwa, lakini yule mtu aliyekuwepo pale ndiye kaka yake na Leila. Hii picha bana hatari sana. Haya mambo huku mbele ni balabala. Bana, hilo nikamilisha hatua bora zaidi na moja kwa moja tu inayofuata kuweza kujua ni yapi ambayo anajili zaidi. Mambo yako ya moto kweli kweli. Niko na Ali Holkol. Humu anatumia jina la Azam Kamba. Yesa ni kibabe zaidi.
चलना सिखाया